426th plenary session of the Assembly is called to order.
Mwezi Machi mwaka 1953, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipendekeza kwa Baraza Kuu la umoja huo uteuzi wa Dag hammarskjold kuwa katibu mkuu wa pili wa Umoja wa Mataifa. Hammarskjold alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Sweden na alikuwa hana taarifa zozote iwapo jina lake liliwasilishwa kuwania nafasi hiyo. Tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 1953 aliapishwa rasmi kushika wadhifa huo.
It is for you to judge.
Ni juu yenu kutathmini ni vipi ninafanikiwa kuongoza, na ni jukumu lenu pia kunisahisha nitakaposhindwa.
Hammarskjold alishiriki katika harakati kadhaa. Mathalan, mwaka 1954 aliongoza mazungumzo ya kuachiliwa huru kwa askari mateka wa Kimarekani aliyekuwa na hudumu chini ya Umoja wa Mataifa na alikamatwa na Jamhuri ya Watu wa China wakati wa vita vya Korea. Harakati hizo za Hammarskjold zilihusisha kusafiri hadi China, ambayo wakati huo uwakilishi wake kwenye Umoja wa Mataifa ulikuwa umetanguliwa, ambapo Hammarskjold alikutana huko China na viongozi wa ngazi ya juu akiwemo Waziri Mkuu Chou En-lai.
Mr. Ambassador, the whole world is thankful
Bwana Balozi, dunia inashukuru kuwa mashauriano ya Panmunjom yanawezesha kumaliza vita vya Korea kwa kutiwa saini kwa mkataba wa kusitisha mapigano. Sekretariat ya Umoja wa Mataifa inaungana nami kuwaenzi wake kwa waume wa kutoka maeneo mbalimbali waliojitoa maisha yao kutetea misingi katiba.
Mzozo wa mfereji wa Suez huko Misri mnamo mwaka 1956 ukawa chanzo cha kuundwa kwa kikosi cha kwanza cha ulinzi wa amani cha Umoja wa Mataifa.
As members of the United Nations Emergency Force, you are taking part in
Kama watendaji wa chombo cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani duniani, mnachukua jukumu kubwa na nzito katika historia ya dunia.
You are soldiers of peace in the first international force of its kind.
Ninyi ni askari wa amani katika kikosi cha kwanza cha kimataifa cha aina yake.
You come from distant homelands, not to fight war, but to serve peace, justice and order under the authority of the United Nations.
Mnatoka pembe mbalimbali za ulimwengu kwa lengo moja tu, sio kupigana vita, bali ulinda amani na kusimamia haki chini ya Umoja wa Mataifa. Hii ni fursa ya huduma ambayo haipimi kwa idadi yenu au silaha.
Thus, the opportunity for service which is yours is not to be measured by your numbers or your armor.
Mko mstari wa mbele nasi tuko nyuma yenu kuungwa mkono na mamilioni.
You are the front line of a moral force which extends around the world, and you have behind you the support of millions everywhere.
A new kind of army with a new kind of job.
Aina mpya ya jeshi likiwa na kazi mpya, kikosi cha kwanza kabisa cha kimataifa cha kusimamia amani chini ya mamlaka ya Umoja wa Mataifa. Kazi yao ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutenganisha vikosi vamizi kutoka kwa Misri. Mnamo mwaka 1957 Hammarskjold alichaguliwa kwa kauli moja kuendelea kuongoza Umoja wa Mataifa kwa awamu ya pili ya miaka 5, jambo ambalo hata yeye lilimshangaza.
Of course, this is a surprise. I heard about it only late yesterday night. I said in the Congo some time ago that the birth of an independent Congo had come to coincide with the birth of true cooperation of the United Nations family of agencies in the service of the member nations.
Niliwahi kusema huko Kongo kuwa kuzaliwa kwa taifa huru la Kongo kumetokea sambamba na kuzaliwa kwa ushirikiano wa dhati kati ya Umoja wa Mataifa na mashirika katika utoaji huduma wa nchi hii mwanachama.
As a spokesman for all these organizations, I can say that we are proud that we have been permitted to serve in this way.
Nikiwa msemaji wa chombo hiki, naweza kusema kuwa tunajivunia kuweza kuhudumu namna hii.
But I should add that we will be even prouder when, through all the joint efforts, the stage has been reached when our services are no longer necessary to Congo, and when we can leave the country solely and fully in the good hands of its own people, with its independence, peace and prosperity
Lakini naomba niongeze kuwa tutajivunia zaidi pindi juhudi zote za pamoja zitakapotimia na huduma zetu hazitahitajika tena Kongo, na tutakapoweza kuachia wenyewe nchi yao tukiwa na uhakika kuwa amani na usalama upo Kongo na kwa wananchi wake.
Ziara ya nne ya Hammarskjold huko Kongo ilifikia ukomo kwa ndege yake kupata ajali tarehe 18 mwezi Septemba mwaka 1961 ambapo mauti yalimkuta.
safeguarded by its own Carrying Mr. Dag Hammarskjöld, Secretary General of the United Nations, crashed into the bush 7.5 miles north of Ndola.
Ajali ilitokea maili 7.5 kaskazini mwa Ndola, wakati huo ikiwa Rhodesia Kaskazini, sasa ikiitwa Zambia. Mwili wake Hammarskjold ulisafirishwa kwenda Sweden kwa ajili ya mazishi. Wakati huo basi, Umoja wa Mataifa ukaunda jopo maalum kuchunguza kifo cha Dag Hammarskjold, kazi ambayo inaendelea hadi leo.